Fresh.
Tukirudi upande wa pili tupo na Kinata MC, moja kati ya wasanii wa Singeli ambaye kwa sasa anafanya vizuri, na kama unakumbuka juzi tulikuwa na TID na akaamua kuzungumza, kuna neno alizungumza kuhusiana na wasanii wa Singeli. Wasanii wengi wa Singeli walimind sana, hawajapendezwa kabisa na maneno ya TID, na haswa Kinata MC ambaye alipost kwenye page yake Instagram na kulalamika kuhusiana na hiki ambacho alikizungumza TID. So hapa yupo Kinata akielezea kuhusiana na issue nzima.
Unajifikiria maswali mengi ukiwa kama mwanasingeli, lazima ujisikie vibaya mzee. Unajua mimi nilijisikia vibaya sana kwa kumwogopa Allah. Yaani nilikuwa pale nilimind, na maana nafsi ikashindwa kujiuza, nikasema hebu nami niandike kitu fulani hata Watanzania waone jinsi gani hili swala mimi limenifanyaje, limenishock down, yani limenishtua, unajua. Kwa neno lile amefeli, kwa sababu unapotandika neno kama lile kwenye media unawapa nini wanajamii? Kwa sababu singeli ni mziki ambao sisi tunaupambania kila siku, uwe top up, tuongeze allow marriage kwamba watu tupate fedha kama wanavyopata wasanii wengine, unajua. Yani tuitengeneze singeli kwa sababu singeli inasimama kama traditional music from Tanzania. Na ndio maana tunapambania. Ndio maana kuna akaja Kinata, don't let me go. Tuna Kiingereza, lengo ndio international. Tunaokomalia sasa brother anapokuja kuna vitu anapangua jamii, kuna vitu ile anashindwa kuaminisha. Maana jamii hiyo kuna watu wanaamini kwamba singeli ni mziki wa kiuni. Kwa kusema mic yako anatumia wasanii wa singeli, ina maana kuna kitu hapa kama anaki. That's no fair, no good.
No?
No good.
Pengine watu wa Singeli mmeichukulia tofauti, labda pengine TID alikuwa anazungumza tu katika namna ya utani, pengine amkuchukulia kama TID labda ni amezungumza katika namna ya utani, kwa sababu tunamfahamu TID ni mtu ambaye ana vitu vyake, ni comedians. Pindi ambapo mic zikimsogelea tu anakuaga na vitu vyake, watu wanafurahi. So pengine amkuchukulia katika namna hiyo, labda kama vile ni utani tu.
Yeah, of course ujue inawezekana ikawa yamesema utani, lakini brother, utani ndio unatandika kwenye media kama vile bwana wewe Meki wanatumia sana wasingeli. Unajua anavyoongea brother, wanatumia sana wasanii wa singeli. Ah, bro, come on. Sawa, yeye kama alichukulia utani, ila kuna utani mwingine bro. Kuna watu hatuchukulii utani. In case for risk, hapana utani kwenye riski bwana. Hebu utani tutaniane mambo mengine. Yaani usitanie part of risk ya watu. Yaani sehemu ya watu ambao wanapatia riski, huwezi ukaitania bwana. Hata kama sisi tungejoki labda Bongo Flava, kwa namna ambavyo tungesema ama hip hop ama muziki ambao uhusiana na singeli, lazima kuna baadhi ya artists wangeona hawa vipi. Lakini sawa kama bro kachukulia utani, lakini sio utani, maana nimeona hata clip nyingine jana alafu utani ule utani gani bro?
Mwambie anakutafuta mtoto mdogo.
Mtoto mdogo MC kaka mimi mzima shoes. Brother bwana. Hapo ananiambia sijui na Dulla Makabila sijui nitawachukua watoto wadogo nitawagonga uligoni. Brother, yule ni brother na mheshimu, simvunjie heshima, ni brother. Lakini asizungumzie timu ya atatuchukua wili eti na Dulla Makabila, ataweza kweli kutupiga si brother TID ulingoni?
Wewe unamwambiaje? Unavyomuona kweli anaweza akawatoa knockout.
Yaani kusema kututoa mimi na Dulla Makabila, labda Dulla Makabila.
Ila wewe
Mimi kaka wewe unaona hata kipande cha mtu hivi bwana. Mtu wa kusini kuna namna tulivyo. Huu sio kama Mandonga.
Lakini bado hajamalizana na TID. Kinata MC ana majibu yake kwa TID kuhusu swala la kusema atawapiga ulingoni yeye pamoja na Dulla Makabila.
Yaani ukisema kwa ukizungumzia ngumi bwana, actually huwezi ukamzungumzia mtu. Kwa kama brother anazungumzia labda sijui nini ile wapi. Sijui nitakutana ulingoni. Labda yaani tutest tu, labda tungetest tu. Hata mimi na yeye tukaitwa na washahidi wawili, tukatafutiwa ulingo, tukapima Dulla Makabila kaka kama refa ushahidi. Yaani tukapima tu akaona miziki. Tutakupiga ngumi 80, mwili hamna pale, atakufa brother.
Sasa mimi nashangaa hapa tunagombana kwa sababu gani? Alafu mimi mwanangu kama Dulla Makabila, Makabila ni mwanangu kabisa, unajua wewe. Najua sasa hivi unaangalia hichi video. Wewe mwanangu, kati ya wasanii wote wa Singeli nasikia wewe peke yako umeenda mtoni. Nikamuuliza Maulanga, bwana Maulanga, bwana Makabila si alienda mtoni? Maulanga akakaa dakika moja afu akanijibu tena, mtoni kwa Azizi Ali? Ah, nikamwambia mbele. Akanambia hana uhakika, lakini wewe peke yako you standing out of the audience na kukubali. Siwezi kusema una bakteria, una bakteria wowote mwanangu. Au vipi bwana? Lakini wanao sio kina MC nani nganga nganga nganga. Nitawafua watoto wadogo, lakini najua mnafanya sana mitishamba, mnafanya sana mitishamba, mitishamba. Mimi kiaka yenu nioneni huruma, punguzeni mitishamba, kanyageni lakini.
mnamloga.
Brother, unamlogaje sasa? Atanifua. Brother MC nani atanifua? Hata jina langu hawezi kulitaja alijui. Kwenye mitishamba hapana. Hata kwenye mitishamba kaka, mimi mitishamba. Au ndo anaogopa kumwambia ukweli mzee wa mitishamba. Kwa sababu ukifuata tathmini Wasanii wa Singeli mwenyewe anajitangaza kabisa ambaye anaongoza kwa mitishamba. Si anajulikana huyu?
Dula Makabila. Mzee wa
Hiyo ndio mzee wa mitishamba. Ameenda kumbe Dula ashakwenda nje. Mimi najua sholo tu.
Dula ashaenda Uturuki. Ashaenda nje kufanya show.
Alichukuliwa na serikali ya?
Sijajua ile ilikuwa ni show zake.
Okay. Afu mimi nimwambie tu brother awe na karba. Tukisema karba tunazungumzia yani kuwa na lugha nzuri ama kuna maneno fulani tunavyoongea, yani tusimalize maneno.
Kwa Kiingereza naambiaje?
Hii kwa Kiingereza, in English says that my brother TID, you must be with your caliber in order to increase the number of people in our life, because you know Singeli is in my life and our life in Tanzania. If we talk about Singeli, we talk about Kinata, because Kinata is the only artist he coming with Singlish. Yeah, mimi ni msanii wa kwanza mimi nimekuja na Singlish, yani kutia maneno ya Kiswahili na Kiingereza katika mtindo wa Singeli. Inaitwa Singlish.
Inaitwa Singeli.
Singlish.
Ila ukiachana na muziki wa Singeli, moja kati ya vitu ambavyo pia vina au vimemtrendisha Kinata MC ni swala la yeye kuzungumza Kiingereza kibovu, Kiingereza ambacho hakijanyooka. Sasa kama unavyojua walimwengu hawaachagi swala lipite kwa amani, na wengi wamemtaka Kinata MC aache kuimba lugha ya Kiingereza kwa sababu haongei Kiingereza kilichonyooka.
Kwa sababu ukisema don't let me go, hii ni slang. Slang ya don't let me go. Uwezo ukaimba kwa don't let me go, isingekaa ile understandable, unajua? Kwa sababu kuna vile vitu naita ni kwepekable. Kwa nilivyosema don't let me go of my baby love me forever. If you wanna go my heart, you break me down. Hapo wa Tanzania ama mzungu gani hajaelewa? Don't let me go. You are my everything, baby.
Hapo my everything hiyo. Sisi tunafahamu kwa kutamka sahihi ni my everything. Sasa hiyo my everything. Sasa hiyo my everything.
Hii nimeitamka kwa sababu mimi naimba. Lengo hata mtoto mdogo naye ajue kwamba ukisema everything nitampa shida ya pamoja, kwa sababu bora hata do let me go mtu ana cremation kwamba do le mi go, ila ukisema everything hiyo inakuwa slang kabisa. Ndio nikasema ma everything in order kwamba wale ambao wako okay, everything. Kwa hiyo anaipata rahisi, lengo aipate rahisi. Kufanya vutiwe zaidi ni ile mimi kufanya mixing of yes, I like it. You have something you get fire, yani una kitu tafika mbali.
Thank you so much.
Yeah. Mimi nawapenda Sidi. Kinata MC ndo msanii pekee wa Tanzania ama wa Singeli mfupi na ndo mwenye akili nyingi sana. Na ndo anayejua Kiingereza. Nimemaliza.
Kwa nini? Una akili nyingi, una akili nyingi kwa nini?
Utakuja baada ya miezi kadhaa utakuja kugundua kwa nini, na utanitafuta, tutafanya interview au nitakutafuta mimi mwenyewe. OG, nilikwambia vitu fulani nataka nikuthibitishie kwa nini. Mimi ndo msanii yani pekee ambaye najua anachofanya na akili ipo na najua Kiingereza.
Yes! Yes!
MC MC.
Bwana, mimi niseme asante sana ndugu yangu kaka Dennis Outfit. Huna baya kwa outfit kali, pullover kali, jeans kali, au sio bwana? Shout out to David Sportswear kutokea Kariakoo, mtaa wa Msimbazi B, mkabala na msikiti Idrisa, kwa ajili ya raba kali za Kinyamwezi Jordan 4 hapo unaweza kupata pale ndani ya David Sportswear. Lakini pia nikushukuru sana wewe ndugu yangu 65IC, mkali wa accessories, miwani kali, saa kali.
Refresh.